Oi, bana wapiga picha maza usonge nyuma kidogo bro.
Maandamano leo mlisema last time mnaleta barua tupeleke.
Tulileta.
Hiyo barua ilipelekwa.
Eh, ndio hii.
Barua ndio hii. Hapana, ilipelekwa. Ile mlikuwa mnasema. Sasa leo ni nini? Maandamano ni ya nini?
Leo tunawakumbusha tu ya kwamba bei ya unga bado iko juu, bei ya mafuta iko juu, watoto wetu wako nyumbani hawajaenda shule, hakuna pesa ya fee, na hii tunafanya tunawakumbusha tu, tunakumbusha. Ngoja, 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 ngoja. Tunawakumbusha kwamba NHIF haifanyi, wagonjwa wetu wako hospitali, hakuna NHIF.
But remember we have those structures.
Tunawakumbusha tu. Yes.
The government has structures to deal with those things.
Yes. That's what we are reminding those structures.
We are reminding the government.
That the system is not working.
We are reminding that the government is not aware.
Last time tulikuwa na maandamano boss.
Leo
We are suffering.
We were not allowed to present our petition.
Yes.
Tumeamua sisi ni watu wa amani. Sisi wenyewe hakuna mtu anapenda Mombasa kutuliko. Hakuna mtu anaweza ruhusu biashara zetu za Mombasa ziharibike.
Ni hii mji ni yetu.
We are here to protect our businesses. We are here to protect our people. What we need ni right yetu ya kuandamana na amani. Mnatupiga tear gas kwa nini? Ndio maanake sisi tumesurrender to allow to escort tuende mpaka county commissioner, we present our petition.
Mtusindikize.
County commissioner hayuko.
Hayuko.
Whoever will be in the office tutampatia.
Deputy yuko.
We are going to the office.
Simunipea.
Tuende pale tungoje pale tutatupatia.
In short, hakuna maandamano.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hakuna maandamano. So mi naomba wale tuko hapa tufungane kwa amani, kila mtu aende zake. Tuko pamoja.
Lakini sasa hiyo petition itafika vipi? Kwa sababu juzi haikufika.
Juzi no.
Ulitupiga tear gas hapo, haikufika. Sasa leo itafika vipi? Wewe tu advise. Tunataka kukusikiza wewe sasa.
Tuambie tufanye vipi?
Nilisema ikiwa you have any issue, you have a representative like this one, give him, atampelekea. It is not about maandamano kwenda in government structures.
But in the constitution we have a right to picket.
Lakini lazima tuwasindikize.
Yes.
37.
But
This is well constituted in our constitution.
sikatai.
It's well stated.
Are we doing anything out of the constitution?
Right to picket.
It is your right.
A very peaceful maandamano inaruhusiwa.
It's your right.
So tuambie ofisa Bwana Mtungi,
And your right to.
Yes.
Joseph, sisi tumeandamana, makosa yetu ni wapi? Umesikia kuna mtu ameiba mali
Nimesema
Hatujaiba,
ya mtu?
nimesema no.
hatujapiga mtu.
Umesikia polisi amepigwa?
They are the people.
But why are you teargassing us?
Which part of the constitution are we violating?
Nimesema Mombasa nawapenda, ni watu ya amani sana.
No, which part of the constitution are we violating?
Nyinyi ni watu ya amani.
Na mbona
Lakini tumesema hivi.
Just no, are we violating any part of the constitution?
Kumbe unajua sisi ni watu wa amani.
Tumesema hivi.
Just escort us.
Leo msiharibu jina.
No, we
Basi si mtu escort.
Msiharibu.
tuharibu nini?
tupeleke pole.